Habari zenu, habari za asubuhi, mnaendeleaje? Mimi nashukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetupa uhai, ninaendelea vizuri kabisa. Mungu yu mwema. Namshukuru Mungu. Asante sana ndugu zangu mlio subscribe hivi karibuni. Karibuni sana Happy Housekeeper, naitwa Happiness, niko Oman. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, basi usisite kubonyeza neno subscribe, like, share, comment. Okay? Haya wageni, wenyeji wangu pia karibuni sana. Ndugu zangu wafanyakazi wa ndani mnaopitia changamoto, nawapeni pole sana. Mungu awapiganie, awatetee, nawaombea kwa Mungu, amani ya Mungu. Mungu awajalie yaliyo mema kwenu. Okay, msikate tamaa, endeleeni kumwomba Mungu. Unajua hata katika shida tunatakiwa tumwamini Mungu na nguvu yetu inatoka kwa Mungu. Okay guys, sasa nitaendelea. Nilisema nitawaleteni video kuelezea changamoto za kutafuta kazi za ndani. Okay? Na leo nimeona niweke, haitakuwa ndefu sana hii video kwa sababu internet pia shida. Nitaweka fupi. Kama haitaisha basi nitaenda na part 2 wiki ijayo. Haya basi. Kwanza kabisa nianze na wale wanaowatafutia kazi. Unajua hizi kazi za nje unatakiwa uwe na connection. Unatafuta mwenyewe au mtu anakutafutia. Sasa kwa mfano agent anakutafutia. Kuna maagent wale wa vichochoroni huwa wanaweza kukutafutia kazi labda ya shule, kufanya usafi au kuangalia watoto hivyo. Sasa wengine unakuta kabla hajakupeleka kazini anakuomba pesa. Na inategemea agent atakuomba pesa ngapi. Sasa ndugu zangu wale maagent, mtu hajaanza kazi, hajui kazi itakuwaje. Akishindwa kazi na pesa umekula, itakuwaje? Alafu kitu kingine naongea kibinadamu tu, najua tuko hapo kutetea matumbo yetu. Okay, kila mtu na anavyojifikiria, anavyochukulia. Lakini kwangu mimi naona sio ustaarabu. Wengi wanaotafuta kazi za nje wamekaa kwenye mageto. Mtu analipa maji, analipa umeme, analipa kodi, awe na pesa ya chakula, awe na pesa ya nauli, pesa ya vocha ya kupiga kawaida, na aweke internet. Muda wote awe hewani. Anavyoenda kuangalia kazi, alipe nauli, apande basi, apande taksi, unaanza kuomba pesa. Mtu mwingine hana hata hiyo pesa. Bora mtu awe amejipaki, ana pesa, akwambia okay, nitafutie kazi. Kiasi fulani nitakupa. Bora mtu akwambie hivyo. Lakini mtu anakwambia nina shida, nisaidie kazi. Wewe umeng'ang'ania unataka pesa. Alafu Mtanzania mwenzangu au Mwafrika mwenzangu, ndugu yangu, hata tuwe na tamaa kiasi gani, pesa haijawahi kutimiliza mahitaji yetu na haitakuja kutimiliza. Tenda utu, tenda utu kwanza. Mtu akifanikiwa sehemu ametulia, ana uhakika wa kuendelea na kazi pale, ye mwenyewe kama anataka kukupa chochote atakupa. Lakini mtu unachukua pesa, mtu amefanya kazi mwezi, kazi imeondoka, pesa umeshakula, anahangaika peke yake tena. Mimi yamenikuta. Okay, yamenikuta. Nimejifunza na ndio maana ninawashirikisha ndugu zangu. Njia nyingine ya kutafuta kazi za nje, wewe mwenyewe unaweza ukapita, kama ni kufanya usafi kwenye nyumba kwa nyumba, tembea nyumba kwa nyumba, omba kazi. Mungu hawezi kukunyima. Huwezi kutembea nyumba 100 ukakosa hata nyumba moja, haiwezekani. Mimi namwamini huyu Mungu aliyenipa pumzi, hawezi kukunyima, atakupa tu. Atakupa tu. Na ndio maana nasemaga mwanzo, jamani, tusiwege tuna tamaa sana. Ndio maana kuna muda unaweza kukuta unahangaika, unatafuta kitu ukipati. Okay, sometimes Mungu anakuamini kwamba utashinda. Lakini kuna muda anaangalia pia yale uliowatendea wenzio. Kwa mfano wewe agent, sio kwamba wewe uko hapo. Mwingine agent anayekutafutia kazi na yeye amepanga tu ghetto. Ikitokea shida anakuja, anakufuata, nisaidie kitu fulani, nisaidie sijui pesa. Haya, ulishalikoroga. Huyo mtu kama hana utu wa kukusaidia, atakusaidia kweli? Tuweni na utu. Tusiangalie tu pesa kwanza. Ndiyo pesa zipo. Kuwa na utu. Yule yule uliominya hela siku umepata shida, yuko sehemu nzuri, atakushika mkono wewe. Acha tamaa. Naongea hii kwa sababu nimeona watu wanapitia shida.
Nimeona na mimi nimepitia. Okay? Tuweni na utu wa Tanzania wenzangu, tusaidiane, tushikane mkono. Mtu anavyosema naomba kazi hana kitu, msikilize, msaidie. Mungu atakuona na wewe kwa mahitaji yako atakusaidia. Ukinichukia, it's up to you. Nimesha kuambia. Chukia, pasuka na uvimbe, lakini nakuombea kwa Mungu hiyo roho ya tamaa iache, tanguliza utu kwanza. Okay? Haya. Njia nyingine ya kutafuta kazi, nimesema unaweza ukatembea nyumba kwa nyumba kama kwenye kazi, kama kwenye mashule tembea kwenye mashule. Ingia kwenye mitandao, kuna mtandao unaitwa Soko, kule kuna muda unaposti kazi. Kuna mtandao mwingine unaitwa Oman Jobs Here, website hiyo Oman Jobs Here. Kuna rafiki yangu mmoja Mganda alitafuta kazi akapata, wanamlipa vizuri, amepanga geto, wanamlipa hela ya chakula na hela ya chumba. Kwa hiyo wewe mwenyewe nenda kwenye mitandao. Njia nyingine inaitwa Oryx, hiyo mimi sijawahi kuijaribu. Ingia huko. Nyingine Facebook. Okay? Ukisha ingia kwenye mitandao unaweza kukuta namba za simu pale, piga simu. Kuna mwingine anakuambia nimetuma message WhatsApp hajanijibu, piga. Mimi nilifanya hivyo. Natuma message ajibu ya kwanza, namsubiria siku mbili tatu, siku zinazofuata napiga. Akipokea, mimi fulani, niko sehemu fulani na shida ya kazi, kama visa free, unasema visa free, unauliza mambo ya msingi off, kama mnatoa visa, mshahara shilingi ngapi, siku ngapi za kazi, okay, masaa mangapi ya kazi, je, mnatoa sehemu ya kulala? Hivyo mambo ya msingi unauliza. Usikae ukasubiri akupigie simu, wewe ndo mwenye shida. Okay, wewe ndo mwenye shida. Halafu kitu kingine, kuna muda unaweza kuwa unatafuta kazi, umekaa ghetto, unaona upati. Utakaa mwezi, unakula hela inaisha, unatumia, unakosa hata hela ya kula. Ndugu yangu, nenda hata kwenye nyumba kama ni dada, nenda kwenye nyumba kakae mwezi mzima, piga kazi yako 150 hiyo 140. Ukipata unajipanga tena huku unavyofanya kazi kwenye nyumba, unaendelea kutafuta kazi, usiache mpaka utakavyopata kazi unayotaka ya nje. Lakini hakikisha kabla ya kuanza kazi kuna vitu vya msingi angalia kwenye kazi. Kama unaona masaa ya kazi ni mengi, mshahara mdogo, jifikirie vizuri sana. Okay? Usije baadaye ukashindwa. Kuna wengine wanaweza kupa visa afu ukiingia kwenye visa huwezi kutoka. Unakuta masaa ya kazi mengi. Saa nyingine wanaweza kulipa mshahara mzuri lakini masaa ya kazi mengi unakufa. Angalia, je, masaa ya kazi yako vizuri, unaimudu kazi, go ahead. Okay? Kwa hiyo sasa kama mtu atakuwa na swali, uingie kwenye comment uulize. Nitakuja na part 2 nyingine. Okay guys, sitaki hii video iwe ndefu. Ni hayo tu kwa ufupi. Asante kwa kuangalia. Natumaini utakuwa umeipenda hii video. Tafadhali ulike, usubscribe, ushare, comment. Tuonane tena wakati ujao. Ni mimi Mama Mtumishi Happiness Kapinga nikiripoti kutoka hapa Uarabuni, Oman, Muscat. Masalama. Bye guys.